Wanakwaya hawa sijui watakuwa ni wanafanya masuala mbalimbali ya utamaduni ama vipi, ama pia wanafanya nyimbo za Injili, lakini ni kikundi tu cha watu ambao wanaimba nyimbo za pamoja. Ukiwatazama vizuri, hii ni moja kati ya picha ambayo sasa hivi inasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nchini Tanzania, lakini pia kwenye nchi za Afrika Mashariki. Ni moja kati ya picha ambayo inaonyesha hawa wakina mama wakiwa wamevaa uzi ama jezi ya klabu ya soka ya Yanga wakifanya mambo yao mbalimbali muhimu kabisa kwa ajili ya maslahi mapana ya klabu yao. Umeelewa vizuri. Kwa hivyo ni kitu ambacho sasa hivi kinaendelea na kila mmoja anakitazama kama kawaida. Sasa hii ni picha moja kabisa. Klabu ya soka ya Yanga ina uzi wake wa nyumbani, wa ugenini, lakini pia ina uzi wake wanasema kwamba ile home kit. Sasa huu uzi ni wa nani, wa ugenini. Umeelewa vizuri, ni klabu hii ambayo imevaa uzi wa njano ambao unaonesha sura za watu. Lakini unaweza ukajiuliza kwamba pengine hiki kitendo cha club kujaribu kuonesha uwezo wake, kwa maana kwamba ule ubunifu katika mavazi haya kuonesha hawa watu ambao ni wananchi. Sasa hii picha ukifuatilia, watu wengi wanatoa maoni kwamba ama klabu ya soka Yanga ni klabu ya soka ya wananchi, klabu ya wananchi. Ndio maana pia hata hawa wameamua kabisa kuvaa hizo jezi za klabu ya Yanga ili kufanya shughuli zao za uimbaji. Na kama unaangalia kabisa huku chini wamevaa nyeusi, unaona kwamba sketi nyeusi kabisa. Lakini katika klabu ya Yanga pia moja kati ya rangi ambayo huwa wanaitumia ni rangi nyeusi. Sasa huku juu wakaamua kabisa yani wasivae shati ama blouse, lakini wakaamua kuvaa jezi ya klabu ya soka Yanga. Kama ambavyo wanatazama hii picha imesambaa sana na kuwafikia pia baadhi ya mashabiki wa Yanga wenyewe wakipongeza, lakini vile vile pia watu wote ambao wanapenda mpira wamesema kwamba hii ina manufaa mengi sana kibiashara, kwa maana ya kwamba imekuwa branded, mtu yote anaweza akaivaa hii jezi kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali binafsi ama kikundi, kama ambavyo wamefanya hawa wanakwaya ambao wanafanya mambo yao. Unaweza ukajiuliza kwamba kama walikuwa kanisani, kama walikuwa wanafanya uimbaji wakiwa pengine kuna jambo ambalo wanalifanya, basi huenda huyu ambaye amewanunulia hizi jezi atakuwa ni shabiki wa Yanga pengine, au ni mapenzi yao wamependekeza wao. Na ukitazama hii picha ni katika mazingira ya kijijini kabisa. Unaweza ukaangalia hii picha ukajiuliza mambo mengi sana kwamba hii picha ipo katika mazingira gani. Ni picha ambayo wapo katika mazingira ya kijijini kabisa, ni wakina mama lakini pia na kina mama, lakini kitambaa kila mmoja, hata vitambaa vyao pamoja na kofia ambazo wamezivaa inadhihirisha kabisa hawa huenda wakawa na ushabiki wa Yanga ndani yake. Lakini cha ajabu ni kwamba hawa wote hawakukataa hiki. Unaweza ukajiuliza maswali kwamba hawajakataa, kwa maana kwamba kukataa kuvaa hizi jezi ama ilikuwaje? Ni story tu hizi ambazo zinaendelea. Unaweza ukatazama hii picha ambayo kiukweli ambayo inasambaa. Tunaamini kwamba hawa ni mashabiki wengine ni wa Simba, lakini pia wengine ni wa Yanga, ila tu yule ambaye aliamua avae pengine amekuwa na maslahi yake binafsi au pengine hawajui. Hayo ni maswali yote ambayo unajiuliza, na hii hapa ni HTM TV. Asante sana kwa muda wako. Picha limetrendi sana ili itazama na wewe pia utoe maoni yako hapo chini, utuambie kwamba wewe unaonaje kuhusiana na hii picha ambayo imepata maarufu katika mitandao mbalimbali ya kijamii.